Bana, tunaelekea kwenye kumbukumbu ya miaka 19 tangu kifo cha Mwalimu na hayati pia ambaye amekuwa mwasisi wa taifa letu la Tanzania, Julius Kambarage Nyerere. Mmoja kati ya watu ambao wako hapa, Ali Rajabu ambaye ni katibu wa UVCCM wilaya.
Sisi kama Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Geita kwa kushirikiana na UWT, lakini pia kwa kushirikiana na wenzetu wa Difaa, tumeandaa bonanza la kumuenzi Baba wa Taifa ambalo bonanza hilo litafanyika tarehe 13 katika viwanja vya CCM Kalangalala. Mwalimu Nyerere ukiangalia historia yake ni mtu ambaye alikuwa anapenda sana vijana, lakini hata yeye alianza uongozi akiwa bado ni kijana mdogo sana. Kwa hiyo tunataka tumie sisi kama umoja wa vijana kumuenzi Baba wa Taifa kwa sababu kwanza alikuwa mpenda michezo. Kwa hiyo tumeandaa kwenye bonanza hilo tutakuwa na mazoezi ambayo yataongozwa na wenzetu kutoka Mazoeagym. Tunataka tuibue vipaji vya mkoa wetu wa Geita. Kwa hiyo tuna kategori kama nne. Tutakuwa na mashindano ya uigizaji, tutakuwa na mashindano ya vichekesho, kwaya, tutakuwa na mashindano ya kudance, rap, yani kwa maana bongo flava na R&B. Kwa hiyo tunataka tuone vipaji vile vya Geita vikoje katika tasnia hii ya sanaa. Sisi tuna mfumo baada ya Mheshimiwa Magufuli kuingia kwa madarakani kwa mwenyekiti wetu wa CCM, tumetoka kwenye mfumo sasa wa kadi za zamani kwenda kwenye mfumo wa kadi mpya za kielektroniki. Zoezi limeshaanza katika mkoa wetu wa Geita muda mrefu kidogo, lakini wanachama wetu pia walikuwa hawajui. Kwa hiyo kupitia bonanza hilo, wanachama wote wa CCM wenye kadi waje na kadi zao, waje na kitambulisho cha kupigia kura siku hiyo katika viwanja vya CCM Kalangalala. Kutakuwa na zoezi la usajili wa wanachama wa CCM katika mfumo wa wanachama kuingizwa katika mfumo wa kielektroniki. Kwa hiyo hiyo sio ya kukosa hata kidogo. Naamini ndio maana tumekuja leo Storm FM tukiamini kwanza ndio kituo bora cha utangazaji katika mkoa wetu wa Geita. Kwa hiyo tunaamini ujumbe utafika kwa wananchi wote wa Geita, lakini kuanzia sasa katika ofisi za UWT na ofisi za vijana fomu za kujisajili za kujiunga katika ushindani huo ama ushiriki huo zinapatikana na ni bure kabisa, hakuna kiingilio chochote, ila isipokuwa watakaoshinda siku ya tarehe 13 tutawazawadia sisi, na kila kategori mshindi atapata shilingi 100,000.
Bane, sio mchezo. Salum Ibrahim akiwakilisha Mazoeagym, ndio, lakini pia yeye ni katibu wa UWT wilaya na tuko naye pia, na nataka tunifahamu kutoka kwako, kitu gani ambacho kilikufanya ukaamua na wewe ujitoe uungane na hawa jamaa ambao wamesema wata support vipaji kutoka nyumbani hapa Geita.
Changamoto kubwa wanaopoteza maisha kutokana na ukosefu wa damu ni akina mama na watoto. Kwa hiyo nitumie fursa hii kwa sababu kila mara pia UWT tumekuwa tukifanya matukio ya kuchangia damu. Nitumie fursa hii kupitia pia UVCCM pamoja na chama cha wasanii mkoa, tuhakikishe kabisa tunahamasisha wananchi wanajitokeza kwa wingi katika kuchangia damu. Lengo ni kwamba at least basi tupunguze yale mapungufu ya damu katika hospitali yetu ya mkoa, lakini pia tutakapochangia damu tutaweza kuokoa maisha ya mama na mtoto pamoja na majeruhi mbalimbali.
Sababu tuko na Rosie Bonanza, ni moja kati ya watu ambao ni mwenyekiti kutoka chama cha waigizaji wa filamu hapa Geita. Rose, kwanza baada ya kusikia hicho alichokizungumza katibu wa UVCCM wilaya ya Geita Ali Rajabu, kwanza ukiwa kama mmoja wa viongozi mwenyekiti, umelipokeaje hilo swala? Kwa sababu inaonekana kama wana support kile ambacho nyewe mnakifanya kwa wakati mrefu sana.
Kwanza mi niseme kwamba napongeza umoja wa UVCCM mkoa, napongeza Mazoeagym UWT kwa sababu kila ambacho wamekibuni wamegundua kwamba tuna uhaba ama tuna changamoto nyingi ambazo zinakwamisha maendeleo yetu sisi. Wamegundua kwamba tunakwama wapi. Kwa hiyo wakaona kwamba kikubwa zaidi basi waanze na wasanii ambao ni changamoto sana, wamesikia vilio vyao. Kwanza sisi tunapongeza kama chama, na ndio maana tulivyopata kwamba tushirikiane tulifurahi na tumefurahia sana, na tuko tayari kushiriki kwa namna yoyote ile.
Mmoja kati ya viongozi ambao wanawakilisha pia Chama cha Mapinduzi UVCCM, si ndio? Na tunaye Manjali Magamba ambaye ni mwenyekiti wa UVCCM wilaya. Karibu sana pia bro.
Asante sana.
Haya mashindano ambayo mmeyapanga na hiyo siku ya maadhimisho ya kumbukumbu kubwa, kwako kimekujia kitu gani mpaka umesupport pia, umeweka nguvu, umeweka mawazo, mmekaa mmezungumza, unaona ni vizuri kufanya kwa sababu mwalimu alikuwa anapenda vijana na wewe ni kijana na ni kiongozi tena mwenyekiti wa UVCCM. Inakuingia nini mpaka umeamua kujitoa pia?
Unajua Mwalimu Nyerere alipokuwa anafanya juhudi zake zote za kupigania nchi yeye alikuwa ni kijana. Sasa na hivyo na sisi ni vijana, Lazima tuhakikishe vijana wetu tunawavusha na kuwajengea ile spirit ya kuweza kuipigania Geita yetu. Lakini na pia kwenye sera, hata ukisoma sera ya Chama cha Mapinduzi kuna sera inayosema sanaa na michezo. Lakini kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi pia tumeelekeza kwamba Chama cha Mapinduzi kitaelekeza serikali yake kuhakikisha inasimamia masuala ya michezo. Hivyo sisi kama umoja wa vijana tuna wajibu wa kusimamia hayo, na ndio maana tukaona vijana wa Geita hawana sehemu nyingine ya kusemewa isipokuwa sisi umoja wa vijana wa Chama cha Mapinduzi kisimama vizuri tuweze kuisemea sanaa ya Geita pamoja na michezo kwa ujumla ya Geita. Si hivyo umoja wa vijana pamoja na wanawake nadhani ni wengi, sisi tukisimama pamoja tukashikamana tutafikisha vijana wa Geita sehemu inayotakiwa. Ndio.
Madhumuni hasa ni nini?
Madhumuni hasa kongamano la miaka 19 kutoka kifo cha Mwalimu Nyerere itatukumbusha historia Mwalimu Nyerere alifanya nini kwenye taifa hili. Lengo ni kuwafundisha vijana uzalendo wa nchi yetu. Tuitambue Geita. Ina maana hakuna watu wa kuweza kutambua mafanikio yetu tofauti na sisi wenyewe wa Tanzania na hasa wana Geita. Kwa hiyo tukumbushe uzalendo wa Mwalimu Nyerere ambao ulimfanya akapigania taifa hili, na sisi vijana tukiwa tuwe na uzalendo huo na tushikamane ili tuwe na mshikamano pamoja tuweze kuivusha Geita yetu kama anavyosema mkuu wa mkoa ameanza hivyo. Tukikumbushana wajibu sote, tukaanza kwa vijana, ndivyo atafika kwa wazee, kwa sababu wazee wao umri wao umeshaenda, lakini uzalendo ukiwaingia vijana, taifa letu na Geita yetu kwa ujumla itafika. Kwanza tuna mipango tofauti na hizi sikukuu. Tuna mpango, tuna makongamano mengi kwa ajili ya vijana, vijana wajue ujasiriamali, vijana wajue fursa zao za mikopo ndani ya halmashauri zinapatikana vipi, kwa sababu Chama cha Mapinduzi kimejitanua, kina fursa nyingi kwa vijana, lakini vijana wengi wa mtaani hawazitambui fursa ziko wapi, bila sisi ya kwenda kuwaambia. Tuikumbushe halmashauri, tukumbushe watendaji wote wa serikali uweze kutoa fursa na kuambia vijana hizo fursa ziko wapi na zinapatikana vipi. Hivyo umoja wa vijana hatutakiwi kulala.
Kwanza kwa historia kidogo, kwa sababu tunaenda kwenye kumbukumbu za Mwalimu. Mwalimu ni moja ya viongozi wa kuigwa sana kwenye swala la sekta ya afya. Ukiangalia kwenye utawala wake ni mtu ambaye alifanya juhudi kubwa sana kuhakikisha kwamba miundombinu pamoja na idara ya afya inakaa vizuri. Kwa hiyo sisi kama Umoja wa Vijana UWT pamoja na viongozi wa wasanii kwenye mkoa wetu wa Geita, swala la damu ni swala muhimu sana. Ukiangalia pia juhudi ambazo zinachukuliwa na mkuu wetu wa mkoa wa Geita kwenye swala la sekta ya afya, kwamba anahamasisha kuwa na vituo vya afya pamoja na zahanati kwenye karibia kila kijiji. Walioko kwenye wodi ni ndugu zetu, ni wanachama wetu kwa vyama vyote, kwa dini zote, ni wake zetu, ni wadogo zetu, ni mama zetu. Kuna wagonjwa wanatoka Izumacheli, kuna wagonjwa wanatoka Kakubilo na maeneo mengine, hawana ndugu, wakati mwingine hawana uwezo wa kuweza kukidhi mahitaji. Kuna mama zetu wanaenda kujifungua pale, inatoka damu nyingi sana, anahitaji kupata damu na ametoka mbali. Kwa tukiitumia fursa hii kuchangia damu, tutakuwa tumefanya jambo kubwa la kiungwana na inshallah Mwenyezi Mungu atakuwa ametubariki katika hilo, kwa maana tutakuwa tumeshiriki kwa dhati kabisa kuhakikisha tunamkumbuka Baba wa Taifa kwa kitendo hiki cha kuchangia damu. Na tutoe wito kwa Wanageita pasipo kujali itikadi za vyama pamoja na tofauti zingine, kwamba swala la maisha ya watu linatuunganisha sisi sote, kwamba tunahitaji kushiriki kwa dhati kabisa kuchangia damu.